Najua kabisa kwamba kuna wachezaji ambao hawataacha kumshukuru kocha Zoran Maki. Wa kwanza kabisa ni mlinda mlango Salim ambaye amepata nafasi safari hii ya kucheza katika kikosi cha Zoran Maki. Lakini vile vile kuna yule dogo aliyechomesha lile bao dakika 80 ile Astasora. Yule dogo naye hataacha kumshukuru Zoran Maki kwa kumpa nafasi kucheza kwenye mechi ya kimataifa akiwa na umri wake huu. Lakini wengine Habibu Kyombo, Kapama, hawa watu hawataacha kumshukuru maisha yao yote Zoran Maki, kwa sababu la sivyo kutua Simba kuna mvutano mkubwa sana wa nafasi unapotaka kucheza mpira. So kupata nafasi katika kikosi cha kwanza au kucheza mechi ya kimataifa, unajua kila mchezaji anapenda kitu chake. Ndio maana watu wengi wanakimbilia hizi timu kubwa, kwa sababu wanajua mechi za kimataifa atacheza. Lakini unapopata nafasi sasa, kutokana na mvutano wa namba, wapo hawa na wale na wale, hautaacha kushukuru unapopata nafasi. Lakini vile vile Beno Kakolanya amepata nafasi pia ya kuweza kuwasilisha kile alichonacho au kutoa kile alichonacho. Makocha watalaumiwa wanavyoweza kwa sababu watu wanataka ushindi, lakini bado itabakia pale pale. Miongoni pia mwa wachezaji ambao hawataacha kumshukuru kocha Zoran Maki ni Chama mwenyewe, mwamba wa Lusaka Triple C. Kama mchezaji alikuwa na misi baadhi ya vitu wakati wa mfumo wa huyu kocha, alipaswa aongeze kasi, na mechi tumeziona mbili tatu hapa alizocheza, mwalimu akamwambia aongeze kasi na amefanikiwa kufanya hicho kitu. So akichanganya na vile vipaji vyake alivyo navyo Clatous Mwamba wa Lusaka Chama, basi ngoma ile inakuwa imekaa sawa. So mimi niseme wazi kwamba namtakia kila la heri Zoran Maki, lakini vile vile nawatakia kila la heri wachezaji wa Simba ambao wapo katika kikosi cha msimu wa 22-23. Ndimi Johnson Jabir.